Bihadha shahri almubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 42 79 94. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Inshallah tunaendelea na darasa zetu za muda mfupi, tunaelezana masahaba tu wa Mtume na sisi tupate ndani yake mazingatio. Leo inshallah tutazungumza Abu Ubaida bin Jarrah katika masahaba al-Bashira pepo. Tunakaribia watano tena huyu, ambao wanne tumesema tumewaacha, tunazungumza hawa maarufu tu, walikuwa si maarufu, wale maarufu tumewacha. Makhalifa nne yetu mnajua, Sayyidina Bakari maarufu, Omari maarufu, Sayyidina Usmani maarufu, Sayyidina Ali maarufu. Nazungumza hao wengine, ukiwajua hawa na Ali ukichanganya masahaba 10 kila mtu anajua. Kutoka mtu hebu nitaje masahaba 10, unaambia najua. Haya. Leo nazungumza Abu Ubaida bin Jarrah. Abu Ubaida bin Jarrah huyu jina lake Amir. Hii ni lakabu yake tu, anaitwa Abu Ubaida sababu ya mwanawe, lakini hasa jina lake anaitwa Amir bin Abdullah bin Jarrah. Lakini kizungumzwa kwenye sira anaambiwa Abu Ubaida bin Ibn Jarrah. Hata katika mchezo wa Hamza anataja kwenye ile Abu Ubaida bin Jarrah. Haya. Kana wadhi alwajhi, ulikuwa uso wake unang'ara sana bwana. Mwenyezi Mungu amjalie sababu uso wake unang'ara. Bahia tal'a, ana uzuri wa mtazamo wake. Nahila aljismi, mwili wake mwembamba, upatilie sura yake alivyo, mwili wake mwembamba. Tawila alqama, afu mrefu alikuwa Abu Ubaida bin Jarrah. Khafifa alaridaini, sehemu hizi zimeenda chini kidogo, haziko kama ana mashavu makubwa. Wayatmainu ilaihi alfuadu, moyo wake umetulizana, moyo wake. Jamma tawadhu'i, amejaa unyenyekevu wake. Sura uipate kwanza kabla hujahadisiwa. Huyo Abu Ubaida alikuwa mnyenyekevu sana, alafu alikuwa shadida alhaya, anaona haya sana. Sio kuna haya mwanamume mwenziwe machafu, kufanya machafu na kufanya kitendo hakieleweki, aka nini tu, ndio kwa haya yenyewe ndio ile kuona haya. Dhalikum huwa aminu umma Muhammad, ummati Muhammad. Alafu isitoshe huyo ndo ukisikia mwaminifu wa umma huu, anaambwa aminu ummati Muhammad, mwaminifu katika ummati Muhammad. Sahaba alikuwa mwaminifu, kapewa jina la uaminifu ni huyo hapo. Kwa hivyo mtu akikuuliza mwambie, mtamwambia kwamba Abu Ubaida bin Jarrah ndo yeye ndo mwaminifu wa umma huu. Huyu ni Amir bin Abdullah bin Jarrah al-Fihri al-Quraishi. Ni mkuu Quraishi, Mwarabu wa Maka. Na atahu Abdullah bin Umar, ata Abdullah bin Umar alimsifu anhuma, Mwenyezi Mungu ashiradhi watu wawili. Faqala, alisema Abdullah bin Umar, thalathatu min Quraish, watu watatu katika Makuraishi, asbaha nasi ujuhan, ambao wamekuwa nyuso zao zimepambazuka sana, ni maarufu. Alafu wa ahsanu wa akhlaqa, wana tabia nzuri. In haddathuka, wakikisimulia kitu, lam yakdhibuka, hawakwambii uongo. Anasema watu watatu hao, si kama wengine maswahaba wengine hawana nio, lakini hawa kama wamepewa sifa nzuri tu. Anaambia mmoja Abu Bakar Siddiq, akikwambia kitu hakwambii uongo. Maswahaba amemsoma Abu Bakar Siddiq, akasema huyu Abu Bakar huyu Siddiq. Alafu akasema Uthman bin Affan, na huyu akikwambia kitu hakwambii uongo. Alafu watatu akasema Abu Ubaida bin Jarrah, ule huyu ndo mada yake, na huyu akikwambia jambo hakwambii uongo. Tofauti na Waislamu wa sasa hivi, asilimia 90 waongo. Kwani tunakuwa hivyo sisi, na uongo mwingi, asilimia 10 ndio kweli sisi. Ndio maana mtu akikwambia kitu, akikwambia yule sijui, namwambia sijui, hujafahamu tu ile sijui, maana huyu mtu haaminiki. Haya.
Kwa hiyo wakana Abu Ubaida min as-sabiqina al-awwalina, Abu Ubaida alikuwa ni katika watu wa mwanzo waliotangulia ila al-Islam, na huyu yumo huyu walioenda Uislamu mwanzo mwanzo, na Abu Ubaida naye yumo, ndio listi ya bwana Mtume, timu yake ndio Mtume anaitegemea, maswahaba wanategemea mmoja huyu Abu Ubaida bin Jarrah. Faqad aslama fil yawmi athani, huyu ameslimu siku ya pili liislami Abi Bakri, baada ya kuslimu Abu Bakari siku ya pili huyu. Sasa mtu huyo baada Bakari tu basi na huyu ameslimu. Wa kana islamuhu, ulikuwa uislamu wake ala yadi siddiqi nafsihi, kwa kupitia huyu Abubakari ndo kaslimu, kamshawishi huyu Abubakari, kamwendea akamwambia, bwana Abu Ubaida, bwana dini ishakuwa Mungu mmoja kuabudiwa, kampiga maneno Abu Ubaida kaslimu kwa kupitia Abubakar Siddiq, alimlingania akaslimu. Asha, ameishi Abu Ubaida fi Makkata, kaishi Maka mundhu bidayatiha ila nihayatiha, toka mwanzo maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake anaishi Maka tu bwana huyu. Labda ende vitani arudi vitani, lakini mji wake hajama, anaishi Maka. Kwa mtume ako anamnaye anaweza kimadina kumuona, anarudi kwa Maka. Alikuwa akiishi hapo Maka. Waana ma almuslimina sabikina, na huyu kateseka katika Uislamu wa mwanzo ulioteseka na huyu kapata tabu. Min umfiha, katika usumbufu aliopata, wa alamiha, machungu aliopata, wa ahzaniha, mambo ya kutia unyonge aliyote kayapata na yeye yumo. Ma lam yuanihi atba'u dini, ambayo hakupata unyonge wafuasi wa dini, ala dhahri al-ardhi, katika ardhi hii, basi wao. Fathabata lilibtilai, na bwana huyu kawa na msimamo kasibiti kweli kweli katika mitihani aliyopata. Lakini mihnata Abi Ubaida, lakini mtihani aliyopata Abi Ubaida yauma Badri ulikuwa mkubwa, siku ya vita vya Badri alipata mtihani bwana huyu. Faqati fi unfiha, umevuka sana katika uzito wake ule mtihani. Kwa nini? Intalaka Abu Ubaida, aliondoka Abu Ubaida yauma Badri, siku ya Badri, ile ndani ya vita anaondoka, kuna huko ndo anapigana, yasulu baina sufufi, anapita baina safu saulata, anapita mpito ule wa vita. Man la yahabu rada, anakwenda katika vita haogopi maangamio, haogopi kufa. Lakini rajulan wahidan, lakini kuna mtu mmoja tu minhum, katika hao, jaala yabruzu, ana ndo alikuwa akimtokezea mbele, li Abi Ubaida, akimtokezea sana, fi kulli tijahi, kila upande akenda, upande wa maadui makafiri. Abu Ubaida kila akenda anamuona yuko mbele huyu. Fakana Abu Ubaida yataharrafu, Abu Ubaida alikuwa anajiepusha naye, anasema huyu kumuua siwezi kumuua huyu, anamkwepa yule, anamfuata, anamkwepa. Unajua tena mtu kwa tengine damu yako inakuwa mzito nini, unataka bora atafute mtu mwingine, atoke Muislamu mwingine ampige. Wewe una tabu, anamkwepa kwa kiujanja, kiufundi wa vita anamkwepa. Kiona yuko huko, lakini anamfuata na yeye, kumbe kamkusudia muue yule kafir, kakusudia yeye amuue yeye. Abu Ubaida yataharrafu, anamkwepa an tarikihi, anamkwepa ile njia yake, akiona anakuja huko anamkwepa. Wayatahasha liqaahu, anajiepusha ili asikutane naye hasa. Lakini walajja rajulu fil hujumi, yule mtu anaendelea kumhujumu tu, anarusha panga kweli kweli na anakosewa panga kweli kweli, akimkwepa akakosewa, sema huyu ataniua huyu, mimi namkwepa lakini huyu atakuja kuniua. Ndo kama mpirani, wewe mtu unamkwepa usifanye faulu, yankurukia sasa. Nkurukia sasa, unasema he, huyu vipi, ushafahamu sasa hivi haya. Wa akthara Abu Ubaida, ansema akakithirisha sana Abu Ubaida minatanahi, kujiepusha. Wasadda rajulu, yule mtu mwisho akamwekea kizuizi kama sasa hupiti. Sasa shakuzuia hapa sasa, mimi na wewe. Ala Abu Ubaida almasalika, hata njia hana kupita, lazima apambane naye. Wa waqafa haila bainahu, kasimama kamwekea kizuizi mbele yake, wa baina kitali a'daillah, na baina maadui wala hana kwa kwenda. Falamma dhaka bihi dharaa, alipoona dhiki tayari shampata, dharaa, na subra imemshinda, ndio dharaa, kushindwa kusubiri, kashindwa kuvumilia. Daraba rasahu, Abu Ubaida akampiga kichwa chake bisaifi, kwa upanga, dharbata, pigo moja, falaqati, akakata hamata, shingo, kichwa akakitoa, falqataini, sehemu mbili kamkata, fakharra rajulu, mtu akaanguka, saria, chini kafa, mwenyewe katafuta mauti.
Abu Hurairah kampiga nani? Abu Ubaida kampiga kaanguka chini baina ya mbele yake huyu. La tuhawilu an tukhammina man takunu rajulu saria, wewe mwenyewe huwezi ukafikiria huyo mtu ni nani ambaye kamfanya hivyo. Wala kad yatasaddau ra'sa, kwamba wewe mwenyewe kichwa chako kitakupasuka. Idha arafta, ukijua anna rajula saria, yule mtu alianguka, huwa Abdullah bin Jaraha walidu Abi Ubaida, ni faza ha. Baba po ndio maana mkwepa baba lumzaa. Naona mesho akamaliza katika kichwa huko, alikuwa anamkwepa amue mtu mwingine auliwe, sababu yake kupandwa huko. Naona Waislamu tena, tazama mitihani alipata Waislamu leo. Hana makosa wala haingi motoni huyu. Ukuja kusema hii kamua faza, huyu si faza, huyu si yeye. Ehe, haya. Abu Ubaida na baba yake chini, shingo tayari, kichwa. Lam yaktul Abu Ubaida abahu, Abu Ubaida hakumuua baba yake, wa innama qatala shirka, yeye huwa ni shirki, ushirikina ndio luwa yeye. Hakumuua baba, hana lengo baba namuua yeye, anasema mimi nampiga na uwa ushirikina. Naona sasa sasa kama namuua baba hapa, namuua baba, hajatia nia hiyo ati namuua faza, mimi naua shirki. Kwa hivyo baba mtu kenda, kumbe baba mtu angempata ingemuua. Ndio anamvizia yeye, baba mtu anamvizia kwamba wewe ngutia adabu mtoto wewe, umeingia huko kwenye Uislamu unankuwe. Yule anamkwepa yeye. Kwa hivyo Abu Ubaida akamua babake. Kwa hiyo kusikia sahaba aliumua faza wake kutoka ushamjua Abu Ubaida bin Jarrah. Fa anzala Allah subhanahu fi sha'ni, Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika jambo la Abi Ubaida wa sha'ni abihi Qur'anan, Allah akateremsha Qur'ani. Hasa jambo hili zito, kwa sababu kumua baba akaweza kumuua, Allah mwenyewe kamsifu. Abu Ubaida anasifiwa na Mwenyezi Mungu kwamba Abu Ubaida madhubuti. Unaona hakuwa makosa, Allah mwenyewe kaikubali kwamba hii sawa. Sura gani? Sura Kadisami mnaisoma mwisho, Allah aliposema la tajidu qauman, hutokuta watu yu'minuna billah, wanamwamini Mwenyezi Mungu wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, ukawakuta yuwaduna, wanawapenda man hadda Allah wa rasula, so wanawapenda walioruka mipaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, huwa kuto kuwapenda. Kwa hivyo Abu Ubaida hakumpenda baba yake, kwa hiyo yuko tayari kumuua na akamuua. Hadatha Muhammad bin Jafar, alisimulia huyu Muhammad bin Jafar qala, amesema qadima wafdu minan nasara, waliwasili wageni katika watu wa Madina, ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa bwana mtume. Faqalu, wakasema ya Abul Qasim, wageni kutoka wakaja kwa mtume wakamwambia, e baba Aba Qasim, ndio bwana mtume anaitwa Aba Qasim, e baba Aba Qasim sababu mwanawe, e bwana mtume, ib'ath ma'ana rajula, tumekuja kwako lakini hebu tupe mtu tuondoke naye, min ashabi, katika masahaba zako, tardahu lana, ambaye wewe unamridhia sahaba huyo, tupe na sisi, liyahkuma bainana, huko kuna kesi nyingi atenda kutoa hukumu kesi hizo, fi ashbahi, katika mambo yenye utata utata, min amwali, na katika mali zetu pia tuhukumu vipi tufanye na vipi tufanye nini, sababu mtu ambaye mlete mtu alikuwa mwanachuoni anafahamu katika sahaba wako. Ikhtalafna fiha, huko tumekhtalifiana, nataka mtu mlete wewe, najua huna nafasi kuja huko bwana mtume, tutakusumbua, nitafutie mtu. Fa innakum indana, kani kwenu nyinyi, wewe nyinyi Waislamu, kwetu sisi maashara almuslimina marudhiyuna, sisi tuko radhi na nyie, tafutie mtu aje kutuhukumu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akaambia, ituni al-ashiya, njooni jioni, nitakuwa nishakutafutieni mtu wa kuja kukupe kwenda kuanza kutatua kesi zenu, njooni jioni. Ab'athu ma'akum, mimi nitakupeni pamoja na nyie alqawiyul amin, kamsifu takupeni mtu ana nguvu, alafu al-amin, mtu mwaminifu. Unaona Abu Ubaida ni mwaminifu katika umma huu. Qala Umar bin Khattab, sana Umar anasema faruhtu, mimi sasa nkaja ila salati dhuhuri, nikafika mapema sala dhuhuri. Najua ndo anaenda kuchaguliwa mtu, kumbe mtume kaambia waje wa baadaye wale kwamba watu mpaka waje msikitini. Anasema mubakira, nikafika mapema. Wa inni ma ahbabtu al-imara, anasema mimi sijawahi kupenda uongozi hatta iyaha, mpaka muda huo sijapenda uongozi mimi yaumaidhin, isipokuwa siku hiyo sijapenda uongozi mimi, isipokuwa siku hiyo nilipenda uongozi ule, nikatamani mimi huyu mtu niwe ndo mimi ambaye nilikuwa mwenye nguvu mwaminifu. Rajahu an akuna sahiba hadha alnati, mimi nilitarajia kuwa mimi ndo nina sifa hizo. Sina Umar anasema mimi ndo nina nguvu afu mwaminifu, si ndo mimi. Akafika mapema Sayyidina Umar. Naona masahaba mambo ya kheri wanapenda, akienda akitaka kuchaguliwa mtu hajui nani, kila mmoja anataka yeye.
Falamma salla bina dhuhr, bwana mtume aliposali na dhuhuri, aliposali na sisi, alipotusalisha dhuhuri, jaala yanzuru, akaanza kuangalia an yaminihi wa an yasarihi, anaangalia masahaba, anasema anaangalia kuliani na kushotoni. Faja'altu, anasema Sayyidina Umar, mimi nikajalia atatawalu, akaanza kujirefusha na miguu yangu wanione sasa. Anatafuta mtu. Omar anasema mimi naanza kujirefusha, nataka ile tenda hiyo naitaka atimie, liarani, ili anione. Basi falam yazal yuqallibu, naona hajaacha kugeuza basarahu, macho yake, fina, kwetu sisi masahaba, hatta raa, mpaka nikamuona, mpaka akamuona Aba Ubaida bin Jarrah, naona akamuona Aba Ubaida, fadaahu, akamuita, akasema shakosa, kumbe huyu hapa mtume mwenyewe anapeleka shingo na huku, kumbe anamchagua huyu, akamwita. Faqala, akasema ukhruj ma'ahum, Abu Ubaida, toka na hawa watu, hawa wageni, ondoka nao. Faqdi bainahum bilhaqqi, naona sababu mtume anamwamini huyu, nenda kahukumu baina yao kwa haki, fi makhtalafu fi, katika yale waliozozana na kutalifiana, nenda kahukumu. Na mambo ngenda kaka sawa Abu Ubaida bin Jarrah. Faqultu, Omar anasema mimi nilivyosikia anaambiwa hivyo safari, nikasema dhahaba biha Abu Ubaida, Abu Ubaida kishaondoka na wewe, shakosa, amepapatua wewe. Omar hajapachaguliwa yeye. Barazati yauma, siku moja imedhihiri, ba'sa rasulu jamaata, mtume aliwapeleka kikundi min ashabi, cha masahaba zake, liyatalaqau ira liquraishi, ili kwenda kuukamata msafara makureishi. Wa amarahum, siku hiyo akampa uongozi alaihim, juu ya wale watu waliowatumwa wakakamata msafara. Kiongozi alipewa Aba Ubaida bin Jarrah, kwamba wewe ndio kiongozi wa kukamata msafara, nenda. Wa mtume akawatuma. Wazawadahum jiraba, mtume akawapa chakula chao, akawapa kama kwenye jiraba, unasema jiraba min tamri, kama kinini kifuko tu, ambayo si gunia, kifuko fulani kama cha mitende hivi kimetengenezwa hivi, kinakuwa si kikubwa, mna tende kama kifuko hivi kidogo kama cha unga kilo 5 kile, mna tende, kama hichi kukabidhiwa, hii ndio chakula chenu, nendeni. Masahaba za masahaba wanatumwa sehemu kwa ile tu. Tena kama mtajitegemea, mna pesa, mtanunua vitu, lakini kwa Uislamu kutokana na hali yake, hichi ndio chakula chenu, safari mwende. Naona masahaba inabidi waende waitike, wao waseme tena hii umetupa hichi ndio kitatosha sote kundi lote hili, tuenda tena safari yenyewe, tuenda kukamata msafara vita, unatupa hichi ndio tutakula watu wangapi? Hawajasema. Watu wa sasa tukisema hii ndio kula mimi zama hizi, lakini masahaba umepewa kile tu. Takabizwa nani? Abu Ubaida bin Jarrah. Lam yajid lahum airahu, hawajapata chengine, wakaondoka nacho. Fakana Abu Ubaida, basi alikuwa Abu Ubaida njiani mwaminifu alikuwa, yu'ti rajula, akimpa mtu min ashabihi, katika masahaba wale waliofuatana nao wenzake, kulla yaumin tamratan, kulla yaumi tamratan, kila siku tende moja. Kila mtu anamjua, mnajua jamani, tende moja, tende moja zile zina msikitini hapa kwenye sahani ile moja, anaambia mtu chukua moja tu, hali mbaya uchumi. Masahaba la hawagomi, wanachukua kila mtu moja tu. Haya, zama hizi ingepewa ndio nini niishi? Hata kwamba imani hizo hazipo, sema saba tu wapati. Maana kwamba masaba si watu wapati masaba. Sio hamamini, tazameni hapo. Tembe moja tu. Tuendelee. Abu Ubaida ana hapa ni mwenye chukua moja tu. Si kama mimi kiongozi chukua nyingi. Naye moja tu anaamba hizi itakufuata na siku ya pili moja moja mpaka turudi. Kwa hivyo akawa anapewa mtu ni moja. Tende moja ile anapewa, fayamussuha alwahid, mtu anaifonza. Ona, fayamussuha, massa yamussu, mtu anaifonza tende ile inafonzwa, sababu huna nyingine, ndio ile lazima uidonze donze. Akanaifonza mtu mmoja minhum kama yamussu sabiyu, kama anavyofonza mtoto mdogo dhar'a ummihi, chuchu ya mama yake. Vile vile tende anaifonza mtu, anaifonza tende ile. Thumma yashrabu alaiha maa, kisha mtu anapiga ndela maji, anaambia twende vitani, tusonge mbele. Naona sahaba, fakanat takfihi yaumahu ila laili, tende ile ndio inatosheleza mpaka usiku. Hao masahaba walikuwa hivi, sio walikuwa na njaa tu, lakini ndio wanakula angalau nini tu. Masahaba wamepata tabu sana. Wa fi ghazwati Uhud, tunaendelea katika vita vya Uhud, gharati fi wajnatihi, fi wajnati Rasulillah, Mtume iliingia vyuma katika uso wa bwana Mtume, katika taya za Mtume iliingia vyuma, vita vya Uhud, Mtume aliingia vyuma viwili vimepenya katika mdomo wake, vimepenya. Sasa kutoka vitoki vyuma vizito vimeingia, vimetoboa. Sasa huwezi kutoa kwa rahisi tu. Msumari kama unapenya sio ingia ndani mtu kutoa basi na kwa tabu. Sasa chuma kinene nene imeingia, Mtume kaingia nao viwili katika vita vya Uhud, bwana Mtume naye kaumia, kaingia vyuma viwili halqatani. Fa aqbala alayhi Abu Bakar, Abu Bakar akaja, yuridu intizaaha, akataka avingoe avitoe, min wajnatihi, katika taya yake bwana Mtume, katika uso wake avitoe. Faqala Abu Ubaida, Abu Bakar kaja anataka avitoe, akamata hivi, sababu lazima kutoka mkono, sababu vigumu ushike alafu kwa nguvu uvitoe, sasa utaumia Mtume, atafanyaje? Abidi atolewe. Abu Bakar kaja kuja kutoa, Abu Ubaida akafika mbio, akaambia uksimu alaika Abu Bakar, nakuapia an tatruka dhalika li, niachie mimi, an tatruka li, niachie mimi Abubakar, usitoe hivyo, utamuumiza. Unaona sasa unataka mkono unamuumiza bwana Mtume, utamuumiza. Hii anampenda sana Mtume, utamuumiza bwana Mtume, usimtoe Abubakari. Fatarakao, Abubakar akamwacha, kwa mimi sina njia nyingine Abu Ubaida, sasa nitamtoa vipi? Nitatumia nini Abu Ubaida? Na kama nitamuumiza lazima tumtoe hivi. Basi Abu Ubaida fakhashiya Abu Ubaida, yeye Abu Ubaida alihofia in iktalahuma biyadihi, na yeye mwenyewe akahofia Abu Ubaida akija akang'oa kwa mkono wake, hata kama atafanya taratibu, an yulima Rasulullah, atamtia machungu, atamuumiza vile vile. Na yeye mwenyewe kajisabu, na mimi nikimtoa kwa mkono nitamuumiza, sababu mkono natumia nguvu, mkono inabidi nivute kwa nguvu, na huyu na vyuma viko katika kinywa. Faghadda, nabidi akaenda akakamata kwa meno, kakamata kwa meno, ala ulahuma, meno ya mbele ya mwanzo, bithaniyatihi, akakamata abda, mkamato kawia wa nguvu, fastakhraja, akakitoa bwana, kamata kavuta kwa nguvu, katoa chuma. Wa waqa'ati thaniyatuhu, meno meng'oka mbele, kang'oa meno yake na yanatoka damu, asema izuru potelea mbali ng'ong'weni, lakini bwana Mtume sitaki aumie, kwa sababu mkono ningeumia, lakini kwa hivi nitaumia mimi. Kwa hivyo akamtoa. Thumma adda ala al-ukhra, kisha akakamata ndani nyingine, sababu vile vyuma viko viwili, kimoja kishatoa jino, jino lake tayari lishatoka, wewe na ya mbele ya sawa moja mawili, lakini ashatoa meno, lakini asema kazi hajamaliza, ibaki chuma chingine. Akamata tena kwa nini, bithaniyati thania, kamata faktalaha, bahati nzuri na vile vile akaweza kulitoa. Fasakatat thaniyatuhu thania, jingine likatoka meno yake, akang'oa jingine. Yeye mwenyewe tu kama damu kushangoa, anaambia kazi shamaliza, mehezuru mapengo. Tazama mtu asipate pepo, kwamba masahaba apata pepo ndo hao. Mimi na wewe unasema sasa jino litatoka ati ustazi. Tatoka na mimi unajipenda. Haya. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akasema, fakana Abu Ubaida min ahsani nnasi hataman. Abu Bakar anasema bwana, kaja kasimulia huyu Abu Ubaida huyu, baada ya siku ile aliyomng'oa bwana Mtume, aliyomng'oa meno yake akatoka, akawa mtu ana kinywa kizuri, ile design yake ilifanyika, ile meno utatamani mtazame ile mdomo wake mzuri, yale meno kutoka moja kama design hivyo. Allah Allah, naona Allah muweza. Wakamwambia wewe ulipojaza mzuri, kila mmoja wewe hebu nione mwanya wako mzuri. Unaona? Anaambia mzuri. Mwenyewe kutoka damu. Unaona? Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu amficha ili asi tena ukakirisha, sababu haya yanakirisha kwa meno hamna. Yanakirisha. Sasa yeye watu wanampenda. Yote Allah kajalia, naona kila kitu kimfanya kwa bwana Mtume Mwenyezi Mungu ankigeuza. Falamma kana yaumu saqifa, tunakuja tena ilipokuwa siku ya inaitwa yaumu saqifa. Siku hiyo qala Umar, Umar akasema bin Khattab li Abi Ubaida, alimwambia ubsut yadaka Abu Ubaida, Abu Ubaida, hebu kunjua mikono yako nkunjulie. Ubayuka, nikupe mkono leo, kwamba leo nakuunga mkono kwamba hapa leo mapambano. Kwa hivyo nipe mkono wako, fa inni sami'tu Rasulullah, mimi msikia bwana Mtume akulu akisema inna likulli ummatin, kila umma aminan, kuna mwaminifu, wa anta aminu hadhihi al-umma. Kwa hivyo leo nipe mkono wako tu kwanza leo, kwa sababu wewe Mtume amemsikia nikwambia katika umma wote kuna mtu mwaminifu, na umma huu mwaminifu ni wewe, anaitwa mwaminifu katika umma huu. Kwa hiyo mtu akikuuliza mwaminifu katika umma huu mpaka dunia itamaliza, nani alikuwa mwaminifu umma huu? Mwambie Abu Ubaida bin Jarrah, yeye ndio kishachaguliwa, anaambiwa aminu. Fahal tadri mal amru laka, je, unajua mal amru alladhi, jambo gani ambalo asa Amefanya siku moja uasi fi ndani yake Abu Ubaida bin Jarrah. Kuna kesi moja tu kaasi Abu Ubaida, jambo moja tu, na ile ulifahamu. Amra khalifati muslimina, ni amri ya kiongozi wa khalifa kiongozi wa Kiislamu wa Sayyidina Umar. Wajaha Umar risalatan, jambo lenyewe hili. Sayyidina Umar alipeleka barua. Abu Ubaida yuko nchi za nje mbali, yuko nchi nyingine anapigana vita, yeye ndo amiri, anapigana jeshi majeshi, yeye ndo mkubwa wa vikosi. Omar kampelekea barua, akatoka mtu na vipando. Sio sasa siku hizi unapeleka usiku wa simu, unapeleka siku mara moja nafika, bida ende mtu na vipando kule amfuate, barua hii inatoka kwa Sayyidina Omar inakwambia kadha, isome. Ndio siku hiyo ndo kaasi nani Abu Ubaida kaasi, na kaasi yenyewe si kwamba kaasi kama mtu mbaya, kaasi kwenye kheri. Kwa hivyo kapelekwa barua Abi Ubaida ila Abi Ubaida liyajia ilai, ili aje aondoke sehemu ya vita kule, aondoke, kuna mtu mwingine kule atachaguliwa, yeye arudi huku, anahitajika huku. Abu Ubaida anahitajika huku kwa Omar, anamhitajia kule kwenye vita, aondoke, anabadilishwa section. Unaweza kutoka si kawaida, unatolewa wizara hii unapelekwa wizara hii. Kwa hivyo anatolewa kule analetwa huku. Fakataba ilaihi, na yeye akafanya wasi, lakini kaandika barua naye anamwambia wewe irejeshe na kwa Omar, lakini message irejeshe na kwa Omar, mwambie hivi: ya amira almu'minina, ewe amir mu'mina Omar, kad arafta, wewe unajua, unajua wewe hajataka, kad araftu hajataka, mimi nishajua haja yako ilayya, kwangu unanihitajia. Wa inni fi jundi minal muslimina, huku ni katika jeshi la Waislamu niko sasa hivi. Wala ajidu, na mimi sitopata bi wa binafsi, kwa nafsi yangu raghbata, kwanza mimi sijaona, sijapata, sitopata mimi mapenzi yote, yani sina mimi raghba yote ya kusema mimi niondoke huko, ani alladhi yusibuhum, na haya yanayowapata Waislamu mimi sina raha yote, niachie huku na misiba, kuna mambo mengi yanapata Waislamu, nataka natatua huku nilipo. Sasa ukinichukua huko wala uridu, na mimi sitaki firakahum, kutengana na Waislamu wenzangu huku. Ukiniondosha huku mimi kutengana, utakoshana position yangu ushaondosha. Hatta yakdhi Allah, mimi nataka mpaka Mwenyezi Mungu anihukumu mimi, ahukumu mwenyewe mimi, kama kifo nife huko vitani, niache Umar usinrejeshe mitaani. No, wasi wenyewe ndio huo. Si kama senge furahi tu, anrejesho senge angetoka mbio kule. Okay, na niondoke, anakuja. Anatosha kwenye vita tu. Lakini anasema niacheni, ndio analalamika hapo, aachwe. Hatta yakdhi Allahu wa fihim amrahu fa idha ataka kitabi, barua ile anaandika, kaandika barua yake, itakapofika barua yangu hii, fa idha ataka kitabi, ikikufika hii barua yangu hii nilikuandikia Omari, fahallinni, hebu nihalalishie mimi, min azmika, hiyo azma yako nihalalishie, hebu kubali mimi nibakie, wa adhalli, unruhusu bilbaqai. Unaona heshima, barua badabu, nruhusu nibakie Omari, naomba unruhusu. Omar lazima kubali barua hii. Falamma qaraa Umaru, mjumbe karudi, siku ngapi kachukua masahaba, anachukua muda kidogo, pengine siku 8, 10, 11 au siku 15, karudi. Kufika Umar akasoma barua, baka Umar alilia. Umar anasoma barua ya nani na analia. Kisha una ndani Umar wa maswahaba wale wanaona ndani wale maswahaba wale wamezunguka hapa kama nini, akaona kitu ndani wanaitwa Umar mmoja yeye anayo. Umar hajasoma hajadia ile mazungumzo tu, pia kuna kitu kingine kakitoa mule Umar tayari kishagundua, akatoa kitu mule kiakili. Umar alilia hata fadat ainahu, macho anatoka machozi. Fakala lahu man indahu, waliokuwa wako mbele ya Sayyidina Umar anaposoma barua wakaambia, amata Abu Ubaida? Umar unalia, Abu Ubaida kishakufa? Makaona hii barua nisome inatoka kwa Abu Ubaida, labda kuna mtu kaandika amiri jeshi kaandika kwamba kishakufa Abu Ubaida, kishakufa ya Amira al-Mu'mina. Faqala la, anasema hayafa walakinna al-mautu minhu qarib. Barua niliposoma tumazali kaniambia nataka umri wake umalize, mauti karibu. Kwa sababu una ndani hivyo Omar kama una ndani anasema huyu anakufa karibu. Siku hizi atafariki. Naona maswahaba wamezunguka mpaka kifo, anajua huyu anaondoka tena huyu. Sababu hawezi kujua mke maneno, ndio akasema niachie Omar, mimi namaliza umri wangu huku. Omar niachie, usinirejeshe huku, niachie huku. Omar akasema mauti yako karibu. Ndio maana Omar kalia, sema tunamkosa mwaminifu wa umma huu, anaenda zake. Abu Ubaida anaaga, hataki afe kitandani, anataka afe katika kupigania dini.
Walam yakdhib dhannu al-Faruq, haikusema uongo dhanna ya Sayyidina Umar al-Faruq, haikusema uongo. Idh labisa Abu Ubaida, Abu Ubaida alikaa siku kidogo tu, siku mbili tatu, an usiba bitauni, kapatwa na maradhi ya kipindupindu, inaitwa tauni ya kuambukiza kipindupindu. Za zamani hapo masaba imepata huyu Abu Ubaida, imempata kipindupindu, maradhi yale. Allah kampa mtihani wa maradhi, huyu kafariki kwa maradhi, sio kwenye vita, akapata maradhi yale ya kipindupindu yale. Falamma hadaratu alwafa, mauti yashaanza kumkaribia, yuko kitandani, anajua misponi. Au swajundahu, yeye kalusia jeshi tu la Kiislamu lelo kwa nalo lile ambalo hataki kurudi nalo, akaliusia. Faqala, akaambia inni musikum biwasiyatin, na kusieni wasia wangu, in qabiltumuha, mkiushika mkiukubali, lan tazalu bikhairi, hamtuacha kwa kwenye khairi. Tiza wasia wangu nakupeni. Wakamsikiliza wale, unasemaje wasia wako? Aqimus sala, salini. Kwa hiyo wasia huu uliotoa Abu Ubaida, na mimi kama nakukumbusha, tunajikumbusha na sisi tumsikilize. Anasema kwambia, anaambia maswahaba na sisi tuyashikeni, tufanye kama Abu Ubaida anatuambia sisi msikitini. Naanza kusema moja moja, na wewe sema hilo nitalifanya, tia na kila nikisema na wewe tia moyo wako, sema ndani ya nafsi yako hilo naliweza, nitalifanya ustazi, nitalifanya na hilo, sababu yote mazuri haya. Aliwaambia nini jeshi la Kiislamu? Aqimu sala, la kwanza simamisheni. Naona ndio maana tumesali huko. Alikuwa hajasali hayumo sasa darasa. Unaona? Nyinyi mmekuja kusali, kwa hivyo na sisi tuendelee mpaka tufe kusali. Aliwaambia jeshi lake. Alafu akamwambia wa atu zaka, toeni. Na hili pia wengi humu hatuna chochote, tumechacha humu. Unaona? Lakini wenye uwezo watatoa zaka. Una uwezo kutoa zaka, japo ikifika zakatul fi utatoa ile uwezo unayo. Zaka nyingine tunazo sisi, tunazo zaka zetu kila mwaka mara moja, utatoa kilo 2.5, jitolee mwenyewe, usimtegemee faza. Maana kuna wengine mpaka umri huu amtegemea faza, mtu mzima, faza nitolee. Faza huyo atatoa ngapi faza yenu? Mwenyewe unafanya kazi tu mwenyewe, kilo 2.5 tu na kushinda. Haya, akaambia toeni zaka, alafu akaambia wasumu shahra. Bwana anakumbusha watu wake kabla hajafa Abu Ubaida, maneno anasema mazito, anaambia jamani, mwezi wa Ramadhani mfunge, na nyinyi na sisi tumefunga humu, na hii tumeitii, na sisi tumeitii. Nyingine watasaddaku, toeni sadaka. No, na sadaka ndio tunaambizana kila wakati tunaambizana, mtu haja hapo nafsumni toa. Abu Ubaida kaliona hilo, alafu akasema waatamiru, nendeni umra. Kama mtu kapata uwezo japo ende zake umra, maka huna uwezo, lakini upata pesa nenda umra. Kaambia wenzio maswahaba wenziwe, alafu akaambia watawasau, usianeni. Ukimwona mwenzako ankosea, mwambia hivi sivyo, nani mbona siku hizi usali? Anasema tusiane, tusiane, na hilo tulikamate. Alafu jingine wansahu liumaraikum, wanasihi viongozi wenu mwanasihi, wala taghushuhum, wala msiwaghushi, msiende kinyume, wala tulhikum dunya, wala isije ikakupambuzeni ikaupeni kwenye upumbavu nini dunia, ikakuteni katika upumbao dunia. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu kataba almauta, akaambia Mwenyezi Mungu ameandika mauti ala bani Adam, kwa wanadamu, fahuwa mayituna, wote watakufa. Kwa hivyo tena msione mimi tena niko hali hii, karibu nitakufa, nyote mtakufa nanyi mliobakia. Anaambia watu wake wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Halafu akawasalimia watu wake wote wale wamemzunguka wale. Ndio anauma Abu Ubaida kiongozi wa amir jeshi, akaambia amani, amani juu yenu. Thumma altafata, kisha Abu Ubaida akageuka. Thumma altafata, kisha akageuka. Thumma altafata, kisha akageuka ila Muadh bin Jabal, akamgeukia sahaba mwenziwe mkubwa anaitwa Muadh bin Jabal, akamwambia, wakala, akasema ya Muadh, sasa hivi za wewe, sababu ndio kiongozi, lakini nafasi yangu unaweza kuichukua wewe, mimi ndo naondoka. Muadh, salli bin nasi, wasalishe watu, sababu utakuwa mtume kakuchagua toka mtume hai, wewe ulikuwa unasalisha watu. Endelea Muadh kuwasalisha watu wenzako, usije ukakimbia msikitini. Muadh, wasalishe wenzako, usiwakimbie. Thumma ma labisa, kisha hakukaa tena, anfadhat ruhuhu, roho yake katoka tena katoka. Faqama Muadh, Muadh kufariki tu, akasimama pale akasema ayuha nas, wenyi watu, anatoa hotuba baada ya kushakufa tu, huku machozi analenga lenga, kafa mtu mkubwa. Innakum kad faji'tum, hakika leo mmefikwa na msiba, birajuli, kwa mtu, ma a'lamu anni ra'aytu rajula abarra, mestapata kumuona mtu alikuwa mwema, sadra, kifua chake kizuri, wala abada ghaila, wala yuko mbali na chuki, hana chuki na mtu, wala ansaha lil amma, wala mtu ambaye anainasihi umma kwa watu wote ananasihi, mestapata kuona huyu hapa. Fatarahamu, mtakieni rehma leo, tumswalie alayhi, juu Yake yarhamukumullah, na nyinyi Mwenyezi Mungu atakutakeni rehma inshallah. Na sisi tunasema Mwenyezi Mungu ampe rehma Abu Ubaida bin Jarrah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka ghafuur tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal sadaqatina wa taqabbal siyamana wa taqabbal ibadatana wa taqabbal ya rabbi kulla ibadatina waj'alna minal muttaqina. Allahumma irham Ubaida bin Jarrah fi qabrihi waj'al lahu nura wa sallallahu Muhammad.
Bihadha shahr almubarak shahr Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 427994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.